Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza linafanya uchunguzi kuhusiana na vifo vya watu wawili vilivyotokea katika mtaa wa Mkundi, wilaya Ilemela, katika nyumba namba 50 inayomilikiwa na mtu aitwaye Juma Idi Masolwa. Watu hao wawili walikutwa wamefariki dunia. Majina yao ni Benadeta Silvester, huyu ana umri wa miaka 21, na mkazi wa Mkundi. Wa pili aliyekutwa amefariki anaitwa Adam Kailanga, huyu ana umri wa miaka 30, kazi yake ni mfanyabiashara na mkazi wa Mkudi katika wilaya ya Ilemela. Ni kwamba siku ya tarehe 4 mwezi wa pili mwaka huu, ilikuwa ni majira ya saa 8 mchana, jeshi la polisi lilipokea taarifa kutoka kwa wakazi wa eneo hilo wakieleza kuwa kuna miili ya watu wawili imeonekana katika chumba cha kupanga katika nyumba hiyo ambayo nimeitaja. Kufuatia taarifa hiyo tuliyopokea kutoka kwa wananchi, jeshi la polisi mara moja askari wetu waliweza kufika eneo hilo bila kuchelewa na kuungana na wananchi kwa ajili ya kuingia katika hicho chumba na kubaini ni kitu gani hasa kilikuwa kimetokea. Askari wetu baada ya kufika katika chumba hicho waliweza kukuta mwili wa mwanamke wa mtu mmoja ambaye ni wa jinsia ya kike ukiwa chini sakafuni, na pembeni yake kulikuwa kuna mwili wa mwanamme ambaye ni wa jinsia ya kiume ukiwa unaning'inia juu ya paa la nyumba, na watu hao wote wawili walikuwa wamefariki dunia. Jeshi la polisi baada ya kuona hali hiyo ilibidi liingie katika kuhoji watu mbalimbali wanaokaa katika nyumba hiyo ya kupanga na majirani wengine. Katika kuhoji ilionekana kuwa kabla ya tukio hilo la kuonekana watu wakiwa wamefariki kwenye hiyo nyumba, kulikuwa na mgogoro, kulikuwa na ugomvi miongoni mwa watu hao wawili ambao pia ilionekana kwamba watu hao walikuwa ni wapenzi, kwani mwanamume alikuwa akimtuhumu mpenzi wake kuwa ana mahusiano ya kimapenzi na mwanamume mwingine. Majirani baada ya kuwa wamemsikiliza huyo mwanamume walimsihi kuwa atulie kwa sababu migogoro ya kimapenzi yalikuwa ni mambo ya kawaida katika familia nyingi, hivyo atumie njia nyingine za kistaarabu na za kijamii katika kutatua changamoto hiyo. Na baada ya majirani kumwambia hivyo, mwanamume huyu ambaye wakati huo alikuwa akilia kwa uchungu aliamua kuingia ndani na wao wakaendelea na shughuli zao. Lakini ndugu waandishi wa habari, alipoingia ndani, baadaye majirani walipata wasiwasi baada ya kuona hali imekuwa kimya na hakuna mtu anayetoka humo ndani. Ndipo ilibidi wafungue mlango kuangalia humo chumbani kulikuwa na changamoto gani. Katika hali ya kushangaza, ndipo waliweza kubaini kwamba watu hao wawili ambao walikuwa ni wapenzi waliokuwa wakiishi katika chumba kimoja walikuwa tayari wamefariki dunia. Ndipo walijulisha jeshi la polisi. Uchunguzi umefanyika na kubaini kuwa watu hao ni kweli wamefariki dunia na kwamba mwanamke aitwaye Benadeta Silvester huyu alifariki baada ya kukabwa koo, na Adam Kailanga kifo chake kilisababishwa na kujinyonga kwa kutumia mtandio. Chanzo cha matukio hayo mawili ya mauaji ambayo ni dhahiri alifanywa na huyo mwanamume kisha akajinyonga, yote yalisababishwa na wivu wa kimapenzi. Jeshi la polisi limechukua miili yote na kwa sasa miili hiyo imepelekwa katika hospitali ya Sekou Toure kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Katika tukio hilo pia tumebaini kwamba mwanamume huyo ni mfanyabiashara, anafanya kazi ya kuuza nyama kwenye bucha mojawapo ambayo ipo katika wilaya ya Ilemela, eneo la Buswelu. Lakini katika uchunguzi ambao unaendelea kufanyika, imebainika kwamba binti huyu ambaye amefariki ni mwanafunzi aliyekuwa akisoma kidato cha tano katika shule ya sekondari ya Korogwe. Tumeweza kuona madaftari yake ambayo yanaonyesha aliwahi kusahihishwa katika mitihani yake katika kipindi cha mwaka jana katika sekondari hiyo. Na taratibu za kuwasiliana na shule hiyo ili kubaini sababu zilizompelekea binti huyo badala ya kuwa masomoni akawa yuko huku zinafanyika. Lakini hiyo inakwenda sambamba na kuwasiliana na wazazi wake ambao mpaka sasa tunazidi kuwasiliana nao, wanaishi jijini Dar es Salaam. Na kutokana na tukio hilo, Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tunatoa wito kwa wananchi kuacha kujichukulia sheria mikononi na kuwashambulia wenza wao pale kunapotokea migogoro katika familia. Na tunashauri kuwa badala yake watumie njia sahihi za kutatua migogoro hiyo, ikiwepo kuwashirikisha ndugu, jamaa na marafiki wa pande zote mbili au viongozi wa dini au taasisi zinazoshughulika na utatuzi wa migogoro katika jamii.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.